Wadau wa maendeleo ya viwanda nchini wameombwa kuzuru vijiji na mikoa mbalimbali ili kubaini ubunifu na teknolojia za asili zinazotumika kutengenezea bidhaa mbalimbali kwa lengo la kuboresha na kuwajengea uwezo kuzalisha bidhaa husika za kisasa.
Katika kijiji cha Mto Wisa, wilaya ya Sumbawanga, anapatikana mzee Josefu Chekwe. Kazi yake ni mkulima na wakati mwingine anatumia muda mchache kutengeneza nguo, hasa skafu, masweta na nguo zingine kwa kutumia mtambo alioutengeza mwenyewe kwa kutumia miti na mbao.
Tengeneza nguo kwa kutumia miti na mbao. Hiyo miti ndiyo inakuwa ni mashine ya kubananisha nyuzi. Nikisha ingiza ubao kule wa juu na ubinua hizi za chini na za juu zinakwenda chini, alafu ndio naingiza ubao wa pili, ndio ule ubao wa chini ndio wa kusingilia. Wateja ni wengi, ila hapa nina oda ya mkuu wa wilaya. Hiki kiwanda changu kinatengeneza nguo aina ya sikafu, kitambaa cha suruali, bebesho na tauli.
Teknolojia anayotumia ni miti, mbao na kamba. Hatumii nishati yoyote ile. Wadau wanaiomba serikali kubaini teknolojia za asili zinazotumika kutengenezea vitu mbalimbali vijijini na kuziboresha ili kufikia malengo ya Tanzania ya viwanda.
Kuna vifaa vya kijadi vingine vinatumika mpaka kwa kufuma hata nguo. Kuna viwanda vidogo vidogo, kwa mfano wanasema seketa. Kuna viwanda vya ufuaji, kufua majembe, visu. Nilikuwa naishauri serikali iwe na ile hali ya kupenda kutembelea vijijini kuangalia hizo zana za zamani ili walau kuweza kutoa ushauri wowote namna yote ya kuviendeleza serikali.
Kwa hiyo tunaomba serikali iende iutume wataalamu vijijini kwenda kuibua hizi teknolojia na kuziboresha zaidi ziwe msaada kwa wananchi wenyewe na kwa taifa.
Katika kiwanda hiki mimi nimepata hii scarf ambayo ni matunda ya teknolojia rahisi kabisa ambayo haitumii umeme wala mashine yoyote ile. Nikiripoti kutoka Sumbawanga, Wile Sumia, Channel 10.